Bwana awabariki sana. Tunaweza keti. Huu ni mwezi wa kufuatilia kulingana na vile tulifunzwa na our reverend kuwa huu ni mwezi wa kufuatilia, the month of divine pursuit. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu tunapofuatilia, tunafaa tujiulize mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafuatilia tu hivyo, hatutafuatilia kama wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafuata adui, unafaa kufuata adui ukiwa na lengo fulani. Bwana asifiwe. Hautafuata adui kama hujui adui vile anakaa. Hautafuata adui kama una nguvu. Bwana asifiwe. Tumesoma maandiko katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza. Sasa turudishe hapo. Zaburi 27 mstari wa kwanza. Hapo ni kwa yule ambaye anataka kufuatilia, ni kwa yule ambaye anataka kupursue. Bwana asifiwe. Hapo ni kwa yule ambaye amejitayarisha kufuatilia. Bwana asifiwe. Tutakuwa aje tukitaka kufuatilia? Zaburi 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Hiyo ndio utangulizi kwa yule ambaye anataka kufuatilia, kwa yule ambaye anataka kupursue na kushinda. Anafaa kwanza kujua ya kuwa Bwana ndiye nuru yake. Bwana asifiwe. Nuru ni mwangaza. Mahali ambapo kuna giza huwa kunahitaji mwangaza ndiposa uweze ukaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafuatilia unahitaji nuru ndiposa uweze ukaona yule adui unafuatilia, ndiposa uweze ukaona kile ambacho unafuatilia na unataka kukipata. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa na nuru. Na hapo sasa maandiko yanasema ya kuwa Bwana ndiye nuru na wokovu wangu. Tukipata nuru tujue ya kuwa Mungu ndiye ambaye anatuokoa. Bwana asifiwe. Wakati ule tunafuatilia tujue hatuko peke yetu, tuko na Mungu ambaye anatuokoa. Wakati ambao tunafuatilia tujue tuko na Mungu ambaye atatutenga na chochote ambacho kinaweza kutuangamiza. Wakati kuna wokovu kuna uangamizo, na uangamizo huo unaletwa na mwovu Ibilisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafuatilia ujue ya kuwa unafaa kuwa umejua ya kuwa Bwana ndiye nuru. Na tuanze safari tukifuatilia tukiwa tunajua ya kuwa Bwana ndiye nuru yetu. Ni nani nuru yako? Ni Bwana. Bwana asifiwe. Ni nani wokovu wako? Ni Bwana. Kwa hivyo tunapofuatilia ambacho tunafuatilia, tujue ya kuwa hatuko peke yetu, tuko na Bwana ambaye ni nuru yetu na ndiye wokovu wetu. Maandiko hapo yakasema ni muogope nani? Bwana asifiwe. Kwa sababu nataka kupursue. Wakati ule ninaendelea kupursue, nitaogopa nani? Bwana asifiwe. Nitaogopa nani? Ni nini hiyo inaleta hofu wakati unafuatilia? Ni nini hiyo iko mbele yako na unaogopa? Inaleta hofu. Ni muogope nani? Inamaanisha sasa ni kuamua kufuatilia na kwenda mbele kabisa, na usiogope kitu chochote kwa njia. Bwana asifiwe. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Bwana asifiwe.
Maandiko pale yanaendelea, anasema ya kuwa Bwana ndiye ngome yangu. Bwana ndiye ngome ya uzima wangu. Tuko na uzima. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia uzima siku ya leo tukafika nyumbani mwake. Wale ambao hawana uzima hawajafika katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Bwana amekupatia uzima ya kuweza kufanya ile biashara unafanya. Bwana amekupatia uzima ya kuweza kulea watoto wako na familia yako. Bwana amekupatia uzima ya kuweza hata kufuatilia neno la siku ya leo. Na sasa hapa anasema hapo Mungu ametutengenezea ngome. Ngome ni mahali ambako huwa kunatengenezwa, ambako hakuwezi kuingiliwa kwa urahisi. Bwana asifiwe. Kama ikulu ya rais. Ikulu ya rais kuna ngome. Bwana asifiwe. Ikulu ya rais kuna askari wako pale kwa gate. Ikulu ya rais kuna CCTV cameras. Ikulu ya rais kuna alarms. Bwana asifiwe. Ikulu ya rais kuna sharpshooters. Na sasa hiyo ndio ngome ambayo Mungu ametutengenezea. Kumaanisha ya kuwa uzima wetu uko katikati ya ngome ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inamaanisha ya kuwa kama tuko katika hiyo ngome ya Mungu, ujue macho ya Mungu ni ndio hiyo CCTV cameras. Yanatuangalia wakati tunapasua. Ulinzi wa Mungu uko pale kwa hiyo ngome. Kuna alarms. Kumaanisha ya kuwa tunafaa tuite Mungu wakati tuko katika hiyo ngome. In case you sense anything, you sense any danger, ama ukihisi kuna hatari, wakati ule unapasua na uko katika ngome, unamwita Mungu, unamwambia ninahisi kama kuna hatari fulani. Bwana asifiwe. Akasema na kwa sababu sisi tuko katika hiyo ngome, nitamhofu nani? Kumaanisha sasa wakati huu tunapofuatilia, wakati huu tunapursue, wakati huu tunafuatilia kile tunataka, tuko na ulinzi wa kutosha. Bwana asifiwe. Mungu ametulinda, hakuna kitu tutaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hii is our stronghold of our life. Kwa hivyo kama kuna mahali ulikuwa na hofu fulani ya maisha yako, ujue hakuna hofu. Mungu ametuhakikishia ya kuwa yeye ndio ngome, the stronghold of our life. Bwana asifiwe. And we must pursue. Bwana asifiwe. Na sio sisi wa kwanza kufuatilia. Wengi wamefuatilia na wameweza kufaulu. Kwa hivyo kama ulikuwa unajidharau, kama ulikuwa unaogopa, ujue uko nazo nguvu za kutosha za kufuatilia. Bwana asifiwe. Tuangalie Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Bwana asifiwe. Mungu pale anaendelea kututia nguvu ya kuweza kupata nguvu za kufuatilia. Anatuambia ya kuwa mimi ninajua vile ninakuwazia. Ninakuwazia mawazo mazuri, mawazo ambayo Amani. Kumaanisha ya kuwa hata vita zitokee, ukifuatilia ukiwa unamwangalia Mungu, ukifuatilia ukiwa unamwangalia Bwana, anajua mawazo yako, na hayo mawazo ni mawazo ya amani, sio mawazo ya vita, sio mawazo ya fitina, sio mawazo ya masengenyo, sio mawazo ya kuongopa. Bwana asifiwe. Ni mawazo ya amani, kumaanisha ya kuwa hata hatari itokee, tukifuatilia, hakuna hatari yoyote, ni amani pale, kwa sababu anajua mawazo yetu na yajua mawazo yenu. Na mimi niko na furaha kwa sababu Mungu anajua mawazo yangu, na vile vile hata wewe unafaa kuwa na furaha kwa sababu Mungu anajua mawazo yako. Yale mawazo yote unafikiria, Mungu anayajua na anataka ayatengeneze iwe mawazo ya amani. Kama ulikuwa unasikia hauna amani, Mungu anajua mawazo yako na anasema atayatengeneza uweze ukapata amani ya kutosha. Bwana asifiwe. Wakati unapata amani, kuna utulivu wa maisha. Wakati unapata amani, kuna utulivu. Wakati unataka ku pursue your dreams ama your visions, kuna utulivu. Ukiwa hauna amani, hauwezi ukapursue anything. Bwana asifiwe. Kama una amani, hakuna kitu utaweza kuchora. Bwana asifiwe. Leo tulikuwa shuleni, kwenda funzwa vile unafaa kuandika insha ama kuandika composition. Unaambiwa uandike pale, you plan before you write anything. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiandika insha bila kuandika, kuchora summary ya vile unataka kuandika hiyo insha, hiyo insha bila shaka utaanguka, kwa sababu tu utaanza kuandika insha ambayo ina mwelekeo. Bwana asifiwe. Unahakikisha umeweka utangulizi vizuri ya insha ile unataka kuandika, unaweka the body, unaweka the conclusion. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ule unaketi ukichora maisha yako, hayo maisha unayachora aje? Bwana asifiwe. Unaketi chini unachora maisha yako, lakini kama hauna utulivu wa akili, ujue ya kuwa hayo maisha yako utayachora vizuri. Kama shetani ameingilia akili yako, ametoa amani katika maisha yako, katika moyo wako, ujue ya kuwa utachora maisha nayo maisha yako hayatafanikiwa kwa sababu hakuna amani. Mungu anasema ya kuwa anajua mawazo yetu na ni mawazo ya amani na wala si ya mabaya. Mungu hatutakii mabaya, anatutakia amani. Bwana asifiwe. Mungu hatutakii mabaya, ni amani anatutakia. Bwana asifiwe. Lakini adui anatutakia mabaya. Anasema ya kuwa na kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ule Mungu anakupatia amani ya kutosha, wakati huo wa kufuatilia, tujue ya kuwa anatupatia hata tumaini ya siku za baadaye. Ulikuwa umekosa tumaini, Mungu anasema mawazo yako anayajua, na mawazo yako atayaweka yao na tumaini. Kama ulikuwa umekosa tumaini ama ulikuwa umekosa hope, Mungu anakuhakikishia ya kuwa atatufanya tuweze tukapata tumaini katika siku zetu za baadaye. Nini unataka katika maisha yako ya baadaye? Ni ufanisi. Amini Mungu, fuatilia yale Mungu amekuagiza ufuatilie, usiogope. Bwana asifiwe. Unataka kufaulu katika biashara yako, fuatilia, weka amani, hakikisha ya kuwa kuna tumaini. Do not be hopeless. Bwana asifiwe. Na kama shetani anakuletea kukosa tumaini, umwambie shetani, wewe nakujua unataka nikose tumaini ya maisha yangu ya baadaye, lakini Mungu anasema anajua mawazo yako Kwa hivyo mimi nitaweza kufaulu. Kama ni masomo yalisimamia mahali naona huku wanataka yasimamie hapo, ujue ya kuwa Mungu atakutengenezea na utasoma vizuri, hata kama umepita over 30 years na ulikuwa unahitaji kuendelea na masomo, utasoma. Kama Mungu alikuhakikishia utasoma, utasoma. Kama Mungu alikuhakikishia cheo, ujue utakipata. Fuatilia, pursue your dream. Bwana asifiwe. Pursue your vision. Fuatilia ndoto zako, fuatilia maono yako. Bwana asifiwe. Niliangalia siku ingine TV ilikuwa inaonyesha mama na bwana ambao walipata mtoto baada ya kuretire ama kustaafu. Bwana asifiwe. Ilikuwa inaonyesha juzi tu, I think 3 weeks ago. Mama na bwana hawakuwa na mtoto, waliomba mtoto for a very long time, wakafanya kazi ya serikali wakamaliza na wakaretire, lakini Mungu aliwabariki na mtoto akiwa wameretire. Bwana asifiwe. Baada ya kuchukua na kuadopt watoto wengi, wanasema sasa sisi tutachukua huyu mtoto tulee, tuchukue huyu mtoto tumpeleke shule, tumpeleke watoto wengi, wakawasomesha, wakawalipia karo, wakisema sisi Mungu hakutubariki na mtoto, sisi tutasaidia watoto wengine. Lakini walipata mtoto after retirement. Bwana asifiwe. Nini hicho ambacho kinakufanya ukose tumaini? Bwana asifiwe. Ukiangalia maandiko katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 9. 15 mstari wa 9. Adui akasema, nitafuata, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Bwana asifiwe. Kama wewe hutaki kufuatilia ama kufuata ama kupursue, ujue naye shetani amesema atakufuata wewe. Bwana asifiwe. Ndio sasa uone ile mipango shetani ametupangia, ile mipango adui ametupangia. Adui amesema hivi, nitafuata. Amesema I will pursue. That is the enemy. I will pursue you. Bwana asifiwe. Na nikikufuata nitakupata. Huyo ni shetani. Kwa sababu wewe umekataa kufuata, shetani amesema yeye atakufuata na atakupata na atagawanya nyara, nafsi yake itashibishwa na nyara zako. Bwana asifiwe. You know, when we are pursuing, tuko na objective ya kupata. Bwana asifiwe. Na kupata, tukishafuata na kupata hizo nyara zinakuwa faida yetu. Sasa shetani anajaribu kumbadilisha sasa. Vile sisi tunafaa kufanya, yeye ndiye anataka afanye. Bwana asifiwe. Hapo tunafaa tubadilishe, tuseme tutafuata na tutapata na tutagawanya nafsi za maadui. Bwana asifiwe. Na tuseme tutashibishwa na nafsi za adui na tutaufuta upanga wetu, mikono yetu itawaangamiza. Inafaa kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Lakini shetani anasema sasa yeye ndiye atafuata. Bwana asifiwe. Ile mipango shetani ametupangia ndio hiyo. Hajatupangia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni sisi tunafaa kufuata Tupate, tukifuata tupate. Na tukipata tutashiba. Na tutagawanya kwa future use. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kushiba when you are pursuing. Kuna utoshelevu wakati una pursue. Ni nini hicho ulikuwa unataka kufuatilia? Ni biashara. Fuata utapata na utashiba. Nini hicho ulikuwa unataka kufuata? Ni kumtumikia Mungu. Fuatilia kumtumikia Mungu. Ukifuatilia Mungu utashiba. Bwana asifiwe. Na utapata na utagawanya. Na hiyo kugawanya ni kumaanisha ya kuwa mimi kama niko na utele na nimepata, nimefuata, nimepata, ninaweza ngawia Elder Caleb, ngawie mama, ngawie our brother Cyrus. Bwana asifiwe. Kumaanisha kuna utele. Mawazo ambayo Mungu anatupangia ni mawazo mazuri kwetu, kutuinua, to prosper us and not to harm us. Bwana asifiwe. Na tumeangalia, unataka nguvu za kufuatilia. Bwana ndiye wokovu wetu. Bwana ndiye atatulinda njiani. Bwana ndiye atatupatia ujasiri. Will give us confidence in pursuing. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie baadhi ya watu katika Biblia ambayo waliweza kufanya vile tumesoma. Bwana asifiwe. Kuna wale katika Biblia tumeona. Ukiangalia tuko naye Abrahamu ambao ni baba wetu wa imani. Alifuatilia. Nini hicho ambacho kilimfanya afuatilie? Alikuwa anajua Mungu ndiye kimbilio lake. Mungu ndiye wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye nuru yake. Mwanzo kifungu cha 14 mstari wa 8 taendelea hadi 24. Mstari wa 8. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adima na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, ndio Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu. Hao ni wafalme watano ambao walipanga vita, wakashikana. Kama saa hii Kenya shikane na Somalia, shikane na Ethiopia, shikane na Sudan, shikane na Uganda, shikane na Tanzania. Wafalme watano wakapanga vita. Mstari wa 10, wa 9, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu. Huyo mfalme wa Elamu anaitwa Kedorlaoma, alikuwa amewatawala sana na alikuwa anawashinda kwa vita kila mahali. Bwana asifiwe. Lakini sasa hao wakaamua watashikana wakiwa watano, waende wapigane na wao. Nao mfalme wa Kedorlaoma wakati alisikia hayo, naye akashikana na mfalme wa Goimu ambaye anaitwa Tidali, na Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Bwana asifiwe. Sasa Kedorlaoma akashikana na wafalme wengine wanne washindane na wale wa Sodoma na Gomora, walikuwa watano. Bwana asifiwe. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Bwana asifiwe. Hiyo bonde ambao walikuwa wanapigania ilikuwa na mashimo ya lami. Kumaanisha nini? Unaweza kimbilia hapo, ukipita ukikimbia ukiongopa, ama wakati mnapigana, kumbe kuna mashimo yametegwa, unaingia kwa hiyo shimo. Bwana asifiwe.
Unaingia kwa hiyo shimo. Nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko. Nao waliosalia wakakimbilia milimani. Tuendelee. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Sasa wale walikuwa wameshikana, wafalme watano wameshindwa, nao wafalme wanne. Bwana asifiwe. Wakanyang'anywa kila kitu nao wafalme wengine watano. Mstari wa 12, wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda zao. Endelee. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania aliyekuwa akikaa karibu na mialalo ya Mamre yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. Bwana asifiwe. Sasa huyu amekimbia kuambia Abraham, alikuwa rafiki wa Abrahamu. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa Mwamori. Abrahamu alikuwa na marafiki watatu. Huyo mmoja ambaye amekimbia kumpasha habari ya kuwa Lutu na familia yake na mali zao zimetekwa nyara. Abraham akapashwa habari na hao Waamori, na walikuwa watatu. Bwana asifiwe. Abraham aliposikia ya kwamba nduguye amechukuliwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka ndani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Bwana asifiwe. Tunaona Abraham baada ya kuambiwa na hao Mwamori ya kuwa Lutu, tunajua Lutu alikuwa anaishi Sodoma. Wakati ule waliachana na Abraham, Lutu alichukua upande wa Sodoma na hapo ndio alikuwa anaishi na akatekwa nyara. Abraham wakati aliambiwa hivyo, alikuwa na watu wake 318, akawatuma kwenda kupigana na hao wafalme wanne. Bwana asifiwe. Tunajua wafalme wanne wako na jeshi kubwa. Bwana asifiwe. So he pursued them na akawapiga usiku. Wale Waamori watatu walimsaidia vita. Bwana asifiwe. Nini ilipatia Abraham nguvu za kuweza kufuatilia? Nini ilipatia Abraham nguvu za kuweza kufuatilia? Alijua Mungu ndiye wokovu wake. Bwana asifiwe. Alijua ya kuwa mimi sio wa kutishwa tishwa. Bwana asifiwe. Alijua ya kuwa mimi niko na imani ya kutosha. Nitawafuata, nitaokoa mtoto wa ndugu yangu Lutu kutoka kwa mikono ya wateka nyara. Bwana asifiwe. Na akafuata usiku na akawapiga. Tunaona Biblia inasema aliwapiga, na alipowapiga akarudisha mali zote, akamrudisha Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Bwana asifiwe. Wakati Abraham alifuatilia, wakati Abraham pursued the enemy, the four kings, Bwana asifiwe, ambao walikuwa wamepiga wafalme wa Sodoma na Gomora, wafalme watano walipigwa na wafalme wanne. Abraham peke yake. Bwana asifiwe. Hatusomi mahali kama Abraham alikuwa kapteni wa jeshi. Hatusomi mahali kama Abraham alikuwa amesimamia vita. Hatusomi mahali kama Abraham alikuwa na jeshi yake. Lakini tunaona ya kuwa alikuwa na watu wake wa vita 318. Aliwatuma na waliweza kuwaua au maadui sote, maadui wote usiku. Bwana asifiwe. Wakati unapanga vita, unapanga vita aje? Bwana asifiwe. Unafaa kufahamia adui wakati ule adui kama unamfahamia. Abraham alifahamia hao maadui usiku. Bwana asifiwe. Akawapiga vita. Akaweza akaokoa Lutu mtoto wa ndugu yake.
Na akaokoa mali zote, na akaokoa hiyo familia yote, na akaokoa wale watu wengine walikuwa wametekwa nyara na hao maadui. Bwana asifiwe. Wakati tunajua ya kuwa Bwana ndiye wokovu wetu, wakati tunajua ya kuwa Bwana ndiye nuru yetu, tuko na uwezo wa kuweza kufuatilia adui. Tuko na nguvu na confidence, tuko na ujasiri. Na mimi ninataka ujasiri kama huo wa Abraham. Bwana asifiwe. Abraham, nataka ujasiri kama huo wake. Aliambiwa, Abraham, tumekimbia, tumekuja kukupasha habari ya kuwa your nephew. Bwana asifiwe. Unajua sisi ambao tuko na nephews, huwa tunapenda nephews, nieces. Unasikia your nephew ametekwa nyara. Umesikia your niece ametekwa nyara. Huyo ni mtoto wako. Bwana asifiwe. Unasema mimi sitakubali my nephew atekwe nyara. Bwana asifiwe. Abraham alisema sitakubali Lutu atekwe nyara. Mtoto wa ndugu yangu sitakubali atekwe nyara. Bwana asifiwe. Akafuatilia. Bwana asifiwe. Unajua huo upendo ambao wale tuko na nephews na nieces tunasikia. Wanakuja na mtoto wangu hapa, yule anaitwa Pepe. Akifika hapa wao wanaona maandi zake wanamzungusha kwa maduka wakimnunulia tu vitu. Bwana asifiwe. Kumaanisha wanampenda sana. Bwana asifiwe. Abraham alijaribu kufikiria vile mtoto wake ametekwa nyara. Nephew yake ya mtoto wa ndugu yake ametekwa nyara. Akasema sitalala, ingawaje ni usiku, nitafuatilia hao maadui. Bwana asifiwe. Na Mungu akampatia nguvu. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ndiye nuru yake, kwa kuwa Mungu ndiye wokovu wake, hataogopa chochote. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Bwana ndiye ngome yake. Bwana asifiwe. Na ndiye ngome ya maisha yake. Alisema mimi nikiwa ninajua niko na Bwana ambaye ndiye my stronghold, ambaye ndiye ngome yangu, nitafuatilia maadui na hakuna mmoja ataweza kunidhuru. Sio hiyo tu, hakuna mmoja ataweza kudhuru wale nimetuma. Bwana asifiwe. Abraham akafuatilia, akazirudisha mali zote. Niko na furaha. Bwana asifiwe. Ile mali yako umetafuta, ile nyumba yako umejenga, wale ng'ombe uko nao kwa boma yako wametekwa nyara, na Mungu akakufanikisha wakati umefuatilia ukapata ukarudisha wote. Watoto wako wametekwa nyara, Mungu amekusaidia, umeenda ukachukua watoto ukawarudisha wote. Kuku wako wametekwa nyara, Mungu akakuwezesha ukachukua hao kuku ukawarudisha kwa boma. Hata mbwa wametekwa nyara, umeweza kuwafuata hao mbwa na ukawarudisha kwa nyumba yako. Hata hao mbwa watafurahi. Bwana asifiwe. Hawako wanajua pahali walikuwa wanaenda. Mbuzi hawako wanajua wanafukuzwa wakienda wapi. Ng'ombe hawako wanajua wanaenda wapi. Lakini wanajua nyumbani kwao. Wakati wanarudishwa kunakuwa na amani. Na tumeambiwa kuwa Bwana anajua mawazo yetu na kutupatia amani na tumaini. Bwana asifiwe. Mstari wa 17. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye. Huyo Kedorlaoma ndiye alipiga hao wafalme wengine watano. Abraham. Bwana asifiwe. Toa jina la Abraham, weka jina yako pale. Bwana asifiwe. Joshua amemfuata adui, amewapiga. Bwana asifiwe. Na akatoka. Ukitoka, ukifaulu katika ushindi fulani, ukiwa umetoka pale wewe uko na furaha. Bwana asifiwe. Akatoka, ameshinda hao wafalme wote. Aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma wakati aliona vita zimechacha, yeye alikimbia. Bwana asifiwe. Alikimbia. Wakati aliona kumechacha, alikimbia. Abraham ndiye aliwaokoa. Kumaanisha ya kuwa ukiwa na huo ujasiri, ukiwa unajua Bwana ndiye wokovu wako wakati unafuatilia, Ukiwa unajua Bwana ndiye nuru wako wakati unafuatilia, ukiwa unajua Bwana anatuwazia mawazo mazuri na kutupia tumaini, ujue ya kuwa utaweza kuokoa mahali ambapo unaishi, utaweza kuokoa your community. Bwana asifiwe. Abraham akatoka akarudi. Mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, yaani mfalme ambaye alishindwa na vita, mfalme ambaye hakuwa anajua kama Bwana ndiye tumaini yake, mfalme ambaye alikuwa amekimbia adui, ameenda mfalme raisi akiwa ameenda kukulaki wewe kwa sababu umeshinda. Bwana asifiwe. Akaenda akalaki Abraham. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Melkisedeki alikuwa ni kuhani mkuu wa Bwana. Alipatana na Abraham akampatia mkate na divai. Vile watu tunakula meza hapa ya Bwana, mkate na divai, kumaanisha Mungu anatuunganisha na wokovu wake. Mungu anatuunganisha na ushindi wake. Wakati Bwana Yesu alikufa msalabani, alikufa msalabani kutuokoa. Bwana asifiwe. Alikufa msalabani ndio atuunganishe na Mungu. Abraham akakutana na kuhani mkuu wa Mungu, akampatia mkate na divai. Kumaanisha ukiwa na ushindi mkuu utakutana na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata ushindi mkuu utakutana na nguvu za Bwana. Bwana atatengeneza hali. Bwana atakupatia mkate na divai uweze ukaunganika na Mungu. Bwana asifiwe. Akambariki akasema, Abraham, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Kuna manufaa ya kufuatilia. Kuna manufaa ya kutoogopa wakati tunafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manufaa. Kuna baraka. Alibarikiwa Abraham, akamwambia ubarikiwe. Rudisha hapo mstari wa 19. Abraham, na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Hata wewe mbarikiwa na Mungu aliye juu sana. Hata mimi nibarikiwa na Mungu aliye juu sana, kwa sababu nitashinda katika kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Muumba wa mbingu na nchi. Kuna baraka. Kuna baraka. Na sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu. Sio nguvu zetu, ni Mungu ametuwezesha na akatutia moyo akatuambia tutashinda. Bwana asifiwe. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana asifiwe. Kuna kuwa na kumwabudu Mungu wakati unafuatilia na unashinda. Unahimidi Mungu kwa sababu ametia maadui zako mikononi mwako. Bwana asifiwe. Na baada ya hayo, kwa sababu Mungu amekufanikisha na umeweza kufanikiwa kupata mapato, Abraham zile vitu zote aliteka nyara kutoka kwa hao wafalme wote watano. Alihesabu ng'ombe ni ngapi? Nimerudi na ng'ombe 1,000. Ng'ombe 100 ninapatia Mungu kama fungu la kumi. Na kuku nimerudisha 10,000. Kuku 1,000 ni fungu la kumi. Farasi Nimerudisha 500, farasi 50 ni fungu la 10. Nimeweza kurudisha mbuzi 5,000, 500, farasi 500 ni fungu la 10. Akatoa fungu la 10. Bwana asifiwe. Ukiwa na utele, wakati unapata nyara zile vitu umeteka nyara, unatolea Mungu fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Akamaliza kutoa fungu la 10. Na hakuwa na tamaa. Hakuwa na tamaa. Na tutaona pale mbele ya kuwa Abraham hakuwa na tamaa yoyote. Wakati unabarikiwa na Mungu, amekufanikisha kuteka nyara. Unaona wakati ule umepata hizo farasi 100, ukitoa farasi 10 ni kama unaishiwa. Bwana asifiwe. Wakati Mungu amekuwezesha kuteka nyara na kurudisha mali, unaona ukijaribu kutolea Mungu fungu la 10 utaishiwa. Abraham hakuwa na tamaa, alitoa fungu la 10. Turudishe hapo 20. Akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hapo tunaona vitu vyote vile aliteka nyara, alitoa fungu la 10. Iwe ni matunda Mungu amekupatia, lete fungu la 10 kanisani. Iwe ni mbuzi wamezaana, lete fungu la 10. Na hata mimi nilete fungu la 10. Bwana asifiwe. Mapato yote alileta kila kitu. Bwana asifiwe. Na Abraham hakuwa mtu binafsi. 21 anatoa fungu la 10 mfalme wa Sodoma akiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuheshimu Mungu mbele ya vitu vyote. Tuheshimu Mungu katika kazi zetu. Tuheshimu Mungu katika biashara zetu. Tuheshimu Mungu hata katika familia zetu. Tuweke Mungu mbele. Kumaanisha Abraham aliweka Mungu mbele kabla ya kupeana nyara zile zingine ama kupeana zile mali walirudisha. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe nami au watu na hizo mali uchukue wewe. Sasa tunaona mfalme wa Sodoma anataka sasa kujipendekeza, anaenda kwa Abraham. Yeye ameshindwa na vita, watu wametekwa nyara, mali zimechukuliwa. Anaambia Abraham, Abraham, mimi sina cha kukulipa. Umeniwezesha ukarudisha watu na ukarudisha mali. Mimi sitaki mali. Wewe nipatia watu peke yao. Bwana asifiwe. Na mali zote Abraham chukua. Mfalme wa Sodoma akamwambia hivyo. Na kama ni sasa wewe umeenda ukateka nyara, Mungu amekufanikisha ukapata watu na umepata mali. Mfalme akwambie yale umetenda ni mengi, chukua hiyo mali yote iwe yako. Bwana asifiwe. 22. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Ana muabudu tu. Yaani Abraham alikuwa katika ibada. Mungu asante kwa kuniwezesha kushinda vita. Mungu asante kwa kuniwezesha kupata nyara zile zilizokuwa zimetekwa na adui. Mungu asante kwa kuniwezesha kupata Lutu na familia yake. Mungu asante kwa kuniwezesha hata majirani wake waliokuwa wametekwa nyara. Asante Mungu na kushukuru, umewezesha kuhifadhi maisha ya hao watu Bwana. Asante Bwana na kuinulia mikono yangu. Anamwabudu Mungu. 23. Ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako. Usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Abraham alimwambia, mimi sitachukua chochote kile nimerudisha kama mali ambayo nimeirudisha. Sitachukua. Ni wangapi wanaweza kuwa na huo ujasiri?
Waseme kama Abraham, hiyo mali ingawaje ni mimi nimeichukua na nikarudisha, sitaki. Au mafarasi nimerudisha, sitaki. Au punda nimerudisha, sitaki. Hizo pesa nimerudisha, millions and millions of money, sitaki. Sitaki mfalme wa Sodoma useme ya kuwa wewe ndio umenitajirisha. Bwana asifiwe. Pesa zako sitaki, zilikuwa zimetekwa nyara na hao wafalme watano, lakini chukua pesa zako, ni hizo zote, ni hizo. Hesabu vizuri, kama zilikuwa milioni 5, angalia kama nimechukua chochote hapo, sitaki. Bwana asifiwe. Abraham akakataa mali, akamwambia chukua everything. Sitaki mfalme wa Sodoma ukuje ukasema mimi nilipatia mfalme wa Abraham ile mali alirudisha, mimi ndio nilimfanya tajiri. Sitaki useme umenitajirisha. Utajiri wangu unatoka kwa Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Utajiri wangu hautoki kwa mtu. Utajiri wangu hautoki kwa jirani yangu. Utajiri wangu hautoki kwa bosi yangu. Utajiri wangu hautoki kwa my brother ama my sister. Utajiri wangu hautoki kwa pastor wangu. Utajiri wangu unatoka kwa Mungu tu. Sitaki yeyote aseme amenitajirisha. Nataka roho kama hiyo ya Abraham. Bwana asifiwe. Nataka moyo kama huo wa Abraham. Nataka Mungu alinitajirishe yeye mwenyewe. Ndiposa niwe nasema Mungu amenitajirisha. Bwana asifiwe. Sitaki ile 500 ulinipatia uende ukisema ulinipatia 500 nikaweka biashara nikafaulu. Sitaki. Ninatazamia Mwenyezi Mungu ambaye atanipatia capital ya kuanzisha biashara. Nategemea Mwenyezi Mungu ambaye atanipatia kazi ambayo itanipatia mapato ya kuwa tajiri. Nategemea Mwenyezi Mungu ambaye atanipatia ile promotion nahitaji. Nahitaji Mwenyezi Mungu ambaye atanipatia masomo yanahitaji. Abraham alikataa. 24. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao. Ibrahim akasema mimi sitaki malipo. Mimi Ibrahim nimejitosheleza. I am in the God's kingdom where there is sufficient of everything. Bwana asifiwe. Niko katika ufalme wa Mungu ambapo kuna chochote kile nahitaji. Lakini nilienda na Waamori watatu ambao ni marafiki zangu, na ndio walinipasha habari ya kuwa Lutu ametekwa nyara. Hao walinisaidia vita, wapatiwe sehemu yao. Bwana asifiwe. Akasema hao Waamori wapatiwe zao, mimi Abrahamu niko na mali yangu na ile Mungu amenipatia imenitosheleza. Bwana asifiwe. Aneri, Eshkoli na Mamre ndio walipata nyara ambazo Abraham aliweza kurudisha. Kwa nini? Waamori walimsaidia katika vita. Waamori ndio walimwambia ya kuwa mtoto wa ndugu yako ametekwa nyara. Walilipwa hivyo. Bwana asifiwe. Hapo huyo ni mmoja, ni baadhi ya wale walichukua personal responsibility in pursuing. Personal responsibility in pursuing. Bwana asifiwe. Abraham ametupatia mfano mwema. Tuangalie Daudi. Daudi alikuwa anachukua jukumu la kibinafsi kufuatilia kama yeye tu. Na tunafaa kuchukua majukumu ya kibinafsi. Usiangalie yule ako pale kando ama jirani yako. Wewe chukua jukumu ya kibinafsi kama Abraham. Chukua jukumu la kibinafsi kama Daudi. Bwana asifiwe. Tuangalie maandiko katika Samueli wa kwanza kifungu cha 17 34 hadi 37. Samueli wa kwanza kifungu cha 17 34 hadi 37. Daudi Akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa anajaribu kuelezea Sauli vile ataweza kumuua Goliath ama Goliathi, akimwambia wewe ni kijana mdogo, hauna ujuzi wa vita, huwezi ukapigana na lile jitu. Kutoka utoto wake amejifunza vita, bila shaka atakuua Daudi. Wewe ni kijana mdogo sana, usijaribu kwenda pale. Lakini Daudi alikuwa na hasira moja, alikuwa anajua Goliathi alikuwa anatusi majeshi ya wa Mungu ambao ni Israeli. Daudi akasema, hapana Sauli, ninajua mimi sina huo ujuzi, lakini mimi niko na ujuzi mwingine. Wakati mimi ninaangalia nikiwa malishoni naangalia kondoo wa baba yangu, utokea simba na dubu, na akishika kondoo mmoja huwa anafuatilia, I pursue, nakimbiza. Simba ndio huyo amechukua, anakimbizana na simba, anaenda anashika simba, anamnyang'anya, na simba akitaka kujitetea anamshika ndevu na anamgonga, anamuua. Bwana asifiwe. David pursued lion and bear. Unajua hao ni wanyama ambao tunajua ni hatari sana. Dubu na pia ni wanyama wakubwa sana. Ni simba na dubu ni wakubwa sana. Kwa mikono ya kawaida huwezi ua simba, lakini akamwambia yule Mungu aliniwezesha kufuatilia simba na dubu, nikaua na nikachukua kondoo kutoka kinywani mwake, ataniwezesha kufuatilia na kupiga huyu Goliathi. Bwana asifiwe. Sauli akamwambia, enda na Bwana awe pamoja na wewe. Na mimi nakwambia fuatilia na Bwana awe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua vile ilifanyika. Alipigana na Goliathi na akaweza akamuua. Bwana asifiwe. Akamuua. Tuangalie Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 51 hadi wa 58. 17, First Samuel 17, 51, 58. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Mstari wa nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka Gathi na mpaka malango ya Ekroni.
Waisraeli waliona sasa yule alikuwa anawazuia ameuawa, waliamua kupursue. Bwana asifiwe. Wakawafuata au Wafilisti. Kisha wana wa Israeli wakarudi wakatoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara kambi yao. Bwana asifiwe. Unajua wakati unafuatilia kuna utele. Walirudi wakawakimbiza, wakawafuata, wakatoroka kabisa na wakarudi katika kambi ya Wafilisti. Wakapata pale kuna ngano, wakapata mchele, wakapata mahindi, wakapata maharagwe, wakapata mafuta, wakapata fedha, wakapata dhahabu, wakapata nguo. Yule hakuwa na nguo akapata nguo pale. Yule hakuwa na viatu akapata viatu pale. Yule hakuwa na kofia akapata kofia pale. Silaha ambazo hawakuwa nazo wakapata pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakateka nyara kambi yao. Wakachukua kila kitu kilikuwa katika kambi ya Wafilisti. Jukumu la kibinafsi la kufuatilia ni yako tu, ni wewe tu. Usiangalie jirani ama uangalie mwingine, jiangalie wewe. Kama vile Daudi aliamua, aliwezesha Waisraeli wateke nyara kambi ya Wafilisti. Na najua kutoka pale wakawa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 54. Naye Daudi akakitwaa kichwa cha yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. 55. Sauli alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, akamwambia Abneri, jemadari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akamjibu, "Ee mfalme, kama ni ishivyo roho yako, mimi sijui." Atatumia wewe kufuatilia na hautakuwa unajulikana. Bwana asifiwe. Ukoo wako haujulikani. Mkuu wa vita wa Sauli hakujua huyu kijana ni wa nani ambaye ameweza kuangusha Mfilisti Goliathi. Bwana asifiwe. Mimi sijui huyu kijana hajulikani. Mungu atakuinua wakati unafuatilia. Watu waanze kuulizana, na huyu ni nani? Huyu ni nani? Watu hawatakuwa wanajua, lakini Mungu atakuwa amekuelevate. Atakuwa amekuinua. Na hicho ndio chanzo cha kuinuliwa. Bwana asifiwe. 56. 56. Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?" Wakaendelea kufuatilia wakitaka kujua ni nani huyu. Mfalme ameshangazwa na ujasiri wa kijana. Bwana asifiwe. Mstari wa 57. Hata na Daudi alipokuwa akirudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli akiwa na kichwa chake cha yule Mfilisti mkononi mwake. Unajua sasa ako na ujasiri, hataki kuachilia hiki kichwa kwa sababu yeye ndiye amemuua Goliath. Otherwise angeachilia, hao wanajeshi na wakuu wa vita wangechukua kile kichwa na waende kwa Sauli waseme sisi ndio tumemuua. Daudi alikuwa bado ameshikilia kichwa cha Goliath. Bwana asifiwe. Usiachilie ile nyara Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Amekupatia nguvu za kuweza kumuua Goliathi. Yule Goliathi umemuua, usiachilie kichwa, shikilia. Akaenda akiwa ameshikilia, akiuliza maswali na Sauli alikuwa ameshikilia kichwa. Kusikuwe na utatanishi ati sio yeye, mara ni huyu, mara ni kapteni fulani, mara ni major general, mara ni major, mara ni koplo. Daudi ambaye alikuwa ametoka malishoni alienda yeye mwenyewe akiwa ameshikilia kichwa cha Goliathi kwa Sauli. 57 na 8. Basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana, u mwana wa nani?" Naye Daudi akamjibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehemu," kabila ambayo ilikuwa inajulikana. Bwana asifiwe. Unaona, ukikosa kujidharau, ukijitia nguvu kama Daudi, you will be elevated. You will have to pursue all your enemies.
Utaweza kufuatilia mali yako ambayo ilitekwa nyara na utaipata. Vile vile tukiendelea hapo Daudi tukimwangalia, tuangalie Samueli wa pili mstari wa kifungu cha 5. Ndio karibu kumaliza, kwa hivyo usiache nyuma. Samueli wa pili kifungu cha 5 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sio wa kwanza, ni 17. Samueli wa pili kifungu cha 5 mstari wa 17 hadi wa 25. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Tulijua ngome ni mahali kuna ulinzi ambapo huwezi ukafikiwa rahisi. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai kumfahamia Daudi kwa sababu ametiwa mafuta. 19. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. 20. Basi Daudi akaja Baali Perasimu, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baali Perasimu. 21. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wote wakasiondolea mbali. 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. 23. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huku mbele ya miforosadi. 24. Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nao utajitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako uwapige jeshi la Wafilisti. 25. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Bwana asifiwe. Wakati Wafilisti walisikia Daudi ametiwa mafuta, wakaamua kufahamia Daudi na wakaenda. Daudi akawapiga wote, na walikuwa wamebeba miungu yao. Daudi akaiharibu miungu ya maadui. Tutaharibu ni miungu ni kina nini? Majini. Yale wana majirani zako wanakutupia tupia mauchawi uchawi, mitishamba, tutaiharibu. Bwana asifiwe. Wanakuendea ndio usiendelee, tutaiharibu ukijitia nguvu kama Daudi. Hawakutosheka, wakaamua wakati walishindwa, wakaamua tena kumfahamia mara ya pili. Daudi akawapiga tena. Na unajua kila wakati ukipiga adui lazima kuwe na nyara. Kuna tuvitu hapo utaokota. Utakosa dhahabu, utakosa fedha, utakosa chakula kile walikuwa wamebeba, utakosa maji. Kuna utoshelevu. Bwana asifiwe. Daudi Mungu akamshindania kwa sababu ya kuwa na msimamo wake ya kibinafsi ya kufuatilia. Tuangalie Elisha. Elisha alifuatilia, alikuwa na Eliya. Bwana asifiwe. Hiyo ni Wafalme wa Pili kifungu cha 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Tutasoma yote lakini tutaangalia tu hapo. Wafalme wa Pili kifungu cha 2 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 12. Second Kings. Ikawa hapo Bwana alipokuwa karibu Kumchukua Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Endelea mstari wa 3. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Aliweza kunyamazisha manabii wakimwambia Eliya atachukuliwa. Elisha alikuwa anajua kile anafuata. He was very aware of what he was pursuing. Double anointing of Elijah. Unajua Elijah alikuwa anamwambia ati ukiniona tu nikichukuliwa utapata, lakini usiponiona utapata. Hapo anataka akose. Elijah akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha. Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Na wakafika Yeriko. Wanafuatana. Bwana asifiwe. Mstari wa 5. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Ile napendea Elisha hakuwa anataka kusikia vile watu hapa kando kando wanasema. Bwana asifiwe. Ambia hata kama ninajua vile mnasema, ninajua anachukuliwa. Mimi ni nabii kama nyinyi na ninajua atachukuliwa, lakini nyamazeni. I know what I'm pursuing. Bwana asifiwe. Ninajua kile nafuatilia na siweze nikakipata kiurahisi vile mnafikiria. Lazima nitie jitihada niweze nikapata. Bwana asifiwe. Mstari wa 6. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili, wamefuatana hapa hapa kwa sababu kwa baba. Mstari wa 7. Basi watu wa 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kwa wakabili kwa mbali, nao wawili wakasimama karibu na Yordani. Mstari wa 8. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, nao wawili wakavuka pakavu. Muujiza Eliya akatenda hapo, wakapita mahali pakavu katika mto wa Yordani. Mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukaa pamoja akifuatilia Eliya, akamwambia nataka roho maradufu ya roho yako Eliya. Akasema, umeomba na neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, lakini la utalipata, la ukiniona ulipa, hukuniona ulipate. Akamwambia kama utaniona nikichukuliwa, hiyo roho maradufu utapata. Mstari wa 11. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mstari wa 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Bwana asifiwe. Kwa nini Elisha aliweza kupata roho wa Eliya maradufu? Kwa nini aliweza kupata roho wa Eliya maradufu? Kwa sababu ya kufuatilia Eliya. Alimfuata, hawakuachana. Na yeye akaona magari ya moto, akashangaa, akasema magari ya moto. Bwana asifiwe. Yakachukua Eliya akapaa juu na magari ya moto. Bwana asifiwe. Akaona Eliya akichukulia, na alikuwa ameambiwa utapata. Bwana asifiwe. Utaweza kupata ukifuatilia wewe mwenyewe, ukichukua your personal responsibility, umpursue, you will have to receive. Bwana asifiwe. The four lepers katika Wafalme wa Pili, hatutasoma, tutaelezea tu mstari wa 7, kifungu cha 7 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 20. Wafalme wa Pili kifungu cha 7 mstari wa kwanza hadi wa 20. Au walikuwa na ukoma, wale wenye ukoma wanne. Bwana asifiwe. Kulikuwa na njaa kubwa sana. Na wakati kulikuwa na ile njaa, wakasema sasa tukikaa hapa si tutakufa. Na pale katika kambi ya Wasamaria kuna chakula, si ni afadhali twende pale, wakitaka kutuua watuue. Bwana asifiwe. Imani unaweza tuwekea. Nasoma yote, taangalia tu kidogo. Kulikuwa na njaa sana, au walichukua their personal responsibility of pursuing. Wakasema twendeni, wakafuatana hao wenye ukoma wanne. Bwana asifiwe. The four lepers wakafuatana, wakaenda. Kumbe wakati wanatembea, Mungu anaendelea kufanya masikio ya wanajeshi wa Samaria wasikie ni kama kuna jeshi kubwa inawafahamia. Bwana asifiwe. Wakaenda wakawapata, wamekimbia, wanajeshi wamekimbia, wakaacha kila kitu pale. Wakaketi chini, wakakula, wakashiba. Bwana asifiwe. Waliposhiba wakaona hapana, tukikaa hapa na wale wajue ya kuwa tuliweza kufanikiwa kupata nyara. Najua Mungu aliwapigania, watatuua. Kwa hivyo tuende tuwaambie. Na kulikuwa na hoteli. Nakwambia kulikuwa na hoteli. Kwa sababu hata unga ilishuka bei. Kumaanisha kulikuwa na hoteli. Wanajeshi walikuwa wamebeba tons and tons of flour. Bwana asifiwe. Walikuwa wamebeba malori ya unga. Walikuwa wamebeba chakula kingi sana. Unga ikashuka bei. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wale wenye ukoma wanne walichukua mwelekeo wao wa kibinafsi kufuatilia. Tukiangalia mtu kama Yosef, naenda kumalizia Mwanzo kifungu cha 37, Mwanzo kifungu cha 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 37 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yakobo akaishi Kanaani katika nchi ambayo baba yake alikuwa ameishi. Zifuatazo ni habari za Yakobo. Yosefu kijana wa miaka 17 alikuwa akichunga makundi ya kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wa mama wengine, yaani wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake zake baba yake. Naye akawa akimletea baba yake taarifa mbaya kuhusu hao ndugu zake. Basi Israeli akampenda Yosefu kuliko yeyote miongoni mwa kaka zake, kwani ni mwanawe wa uzeeni. Akamshonea joho lililorembwa vizuri sana. Ndugu zake walipoona kwamba baba yao anampenda Yosefu kuliko yeyote mwingine miongoni mwao, wakamchukia na hawakusema naye neno lolote jema. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Unajua, tunaota ndoto na tuko na maono. Bwana asifiwe. Wakati ule unaambia rafiki yako ama ndugu yako ndoto zako na maono yako, sio wengi huwa wanafurahia ile ndoto na maono ambayo unayaota. Sasa hapa tuko na Yosefu ambaye ameota ndoto na ameenda akaambia ndugu zake. Ndugu zake alipowaambia ameota ndoto hawakufurahia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Unajua yeye Yosefu alikuwa na roho nzuri, alikuwa na ile roho nzuri ya kuelezea vile ameota. Hakuwa na roho mbaya. Mstari wa 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie mpaka chini? Bwana asifiwe. Akaota. Yeye anawaelezea kama anaona ni jamaa wake ambao wanampenda, lakini hawakuwa wanampenda. Mstari wa 11, ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana asifiwe. Baba yake akawa anafikiria, huyu mtoto wangu ni ndoto gani ameanza kuota? Bwana asifiwe. Ni maono gani mtoto wangu ameanza kuwa nayo? Pursue your dreams and your visions. Bwana asifiwe. Na kusiwe na mtu yeyote wa kusimamisha ndoto zako na maono yako. Bwana asifiwe. Uchukulie jambo hili kuwa la kibinafsi yako wewe mwenyewe. Hata mke wako akijaribu kukuzuia katika kufuatilia maono na ndoto zako, usimkubalie. Bwana asifiwe. Hata kama ni rafiki yako anajaribu kukusimamisha kufuata maono na ndoto zako, usikubali. Hata kama ni watoto wako, hata kama ni mama yako, hata kama ni majirani, fuatilia vile Yosefu alifanya. Tuangalie Mwanzo, naendelea kumaliza sasa, 41:38 hadi 41. Mwanzo 41 mstari wa 38 hadi 41. Farao akawaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana asifiwe. Tupate wapi mtu kama huyu?
Mwenye katika Misri yote, katika Kenya mzima, kulikosekana mtu ako na roho ya Mungu ndani yake. Haikupatikana. Farao ameota ndoto. Unaweza turudisha hapo nyuma imani, tuone ndoto gani hiyo Farao alikuwa ameiota, ikamsumbua akili. Akatafuta watu wa kuweza kumsaidia kutafsiri lile ndoto, hakukupatikana Misri nzima. Bwana asifiwe. Lakini pale kuna mmoja ambaye hakuwa anajulikana, ambaye alikuwa amefungiwa, alikuwa anateswa kule gerezani, hakuwa na maisha yake mwenyewe, alikuwa pale. Farao alikuwa ameita wachawi, wanganga wakuja mwambie ndoto ni aina gani. Farao aliwakasirikia watumishi wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari walinzi, mimi na mkuu wa waokaji. Mstari wa 11. Huyo ni mmoja wa wale walikuwa wametafsiriwa ndoto na Yosefu. Nataka niwekee hiyo mstari wa 17. Maana Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa nimesimama ukingoni mwa mto. 18. Na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni wanono, wazuri, wakajilisha nyasini. Mstari wa 19. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri. Sijaona kama hao kwa udhaifu. Pale kuna ng'ombe saba walikuwa wamenona vizuri. Farao amesimama kando ya mto, na wengine udhaifu sana, na hapo wameiona wengine wamekonda hivyo. Na ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. 21. Na walipowala haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama wa kwanza. Basi nikaamka. Akaamka, ndoto ikamsumbua. Kisha nikaona katika ndoto yangu, natazama masuke saba yanatokeza katika mbua moja, mema yamejaa. Mstari wa 23. Na tazama masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokezeka baada yao. 24. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga wale, hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia ndoto ni hiyo nimeota, inanisumbua akili. Na nimeita waganga, nimewakalisha hapa, na hakuna yeyote ameweza kutafsiri hiyo ndoto. Bwana asifiwe. Yosefu ako pale, akona roho wa Bwana. Roho wa Bwana akamjia Yosefu kutafsiri ndoto. 25. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Hizo ndoto zote umeota ni moja, na anakuonyesha vile Mungu atafanya very soon, hivi karibuni. Kwa hivyo usikawie. God is about to do what you have dreamt. Usikawie, ako karibu kufanya vile umeota.
26. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. 27. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Kuna miaka 7 ya utele, kuna miaka 7 ya njaa. And God is about to do that. 28. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Anasisitiza tena, anamwambia God is going to do, is about to do this very soon. Kwa hivyo Farao ni kujipanga, ujipange. Kuna hatari inakuja. Jipange Farao, kuna hatari inakuja katika nchi ya Misri. 28 na 9. Tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Watu watashiba, wakule wanone. Miaka 7. 30. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Miaka 7 ya njaa itakuja. Hautaweza kukumbuka kama ulishiba. Hautaweza kukumbuka nguo nzuri ulivaa. Hautaweza kukumbuka gari nzuri uliendesha, kwa sababu hiyo miaka 7. 31. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa kali sana. 32. 32. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hili Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Kwa nini ndoto uliota mara mbili? Kwa nini Farao ndoto uliota mara mbili? Mungu alikuwa anataka kuthibitisha. Lakini ndoto ni moja. Bwana asifiwe. Na litakuja kwa upesi. 33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. 34. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba. 35. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii myema ijayo, wakaweke akiba na nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. 36. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, hii miaka 7 ya shibe tutakula 5 na tuweke 5. So tutakula 50% and we shall save 50%. Kama tumepata gunia 100 za mtama, tutakula mtama gunia 50 na tuweke mtama gunia 50. Kama tumepata ngano gunia 20, tutaweka gunia 10 na tukule gunia 10 za ngano. Bwana asifiwe. Hilo jambo likampendeza Farao sana. Bwana asifiwe. Akasema ya kuwa 37. Neno hilo likawa njema machoni mwa Farao Na machoni pa watumishi wake wote. Akasema, oh God, thank you Jesus Christ for revealing this vision. Asante Mungu kwa kufumbua na kwa kufumbulia hayo maono, hii ndoto. Asante Bwana. Thank you Jesus. Tulikuwa tumetaabika sana. Wanganga na wachawi wameshindwa kuona maisha yangu. Wanganga na wachawi wameshindwa kuona kazi yangu pahali iko. Wanganga na wachawi wameshindwa kuona kama nitapata promotion. Wanganga na wachawi wameshindwa kuona maono yangu. Wanganga na wachawi wameshindwa kuniambia vile nitafanya nifanikiwe. Waganga na wachawi wameshindwa. Lakini Bwana umemleta mtu mmoja ambaye ako na roho wako. Bwana asifiwe. Ameweza kulitafsiri ndoto ambayo imesumbua mfalme na watumishi wake. Ikawa jambo jema machoni mwa Farao na watumishi wake. Ikawa jambo jema. Ikawa jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. 38. Farao akamwambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tumejaribu kutafuta hapa Misri, hatujapata. Tumejaribu kutafuta kila mahali, waganga na wachawi wameshindwa, lakini hapa tumeweza kupata mtu mmoja ambaye anaitwa Yosefu, ambaye alikuwa amewekwa gerezani, ambaye ako na roho wa Mungu na ameweza kututafsiria hiyo ndoto. Tupate wapi mtu ako na roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi? Ila tu Yosefu, tupate wapi? Elevation of Joseph. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kufuatilia maono na ndoto zake, kwa sababu ya kuwekwa mahali ndoto yake, kuteswa na ndugu zake hakukumzuia. Kuwekwa gerezani na Potifa hakukumzuia. Kukimbizwa na mke wa Potifa hakukumzuia. Imefikia wakati sasa Mungu atakuinua. Imefikia wakati Mungu atakuelevate. Bwana asifiwe. Lakini atakuelevate aje? Ukiwa na roho wake ndani yako. 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Si ni Mungu amekupatia hiyo hekima? Si Mungu ndiye amekupatia huo ufahamu? Yosefu. Si Mungu ndiye amekupatia hiyo ufahamu, Cyrus? Si Mungu ndiye amekupatia ufahamu, ndugu yangu Elder Caleb? Mungu ndiye amekupatia ufahamu. Farao akajua kuna Mungu katika Misri. Akajua kuna Mungu ambaye anapeana ufahamu na hekima. Akajua kuna Mungu. Ukae hayo maisha ya kufuatilia ndoto zako na maono zako hadi wale unaishi na wao wajue kuna Mungu. Bwana asifiwe. Na wajue uko na hekima ambayo umepewa na Mungu. Akasema hakuna mwingine. 40. Basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu. Watatawaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana asifiwe. Farao akaambia Yosefu, sasa wewe ndio utasimamia, wewe ndio utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na wewe ndio utasimamia kila kitu, ndio utatawala. Tawala, tawala Yosefu, tawala. Ni mimi tu nitakuwa mkubwa kuliko wewe. You will be the prime minister. Prime minister. 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akasisitiza tena, akaambia Yusufu, nimekuweka uwe umesimamia nchi yote ya Misri.
Nini ilifanya Yusufu? Nini ilifanya hao wote tumesoma waweze wakafaulu katika kufuatilia kwao? Nini iliwafanya wafaulu? Walikuwa hawana hofu, hawakuwa wanaogopa chochote. Walijua Bwana ndiye wokovu wa maisha yao, na kama hata adui atatokea, kuna kinga, kuna ngome. Walikuwa na roho wa Bwana. Je, ungependa kuwa kama wao? Ungependa kuwa kama Yosefu? Ungependa kuwa kama Daudi? Ungependa kupata ushindi kama wale wenye ukoma? Ungependa kuwa kama Abrahamu? Ungependa kuwa kama Elisha? Tusimame. Tuambie Mwenyezi Mungu atawale katika maisha yetu. Tuambie Mwenyezi Mungu awe kimbilio la maisha yetu. Tuambie Mwenyezi Mungu awe wokovu wa maisha yetu. Tuambie Mwenyezi Mungu awe nuru ya maisha yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu tuweze tukapata roho yake ndani ya mioyo yetu. Tupate wapi kama huyu ambaye ako na roho wa Mungu ndani yake? Tupate wapi? Tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala, tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala, tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale. Kama ndere, kama ndere, Holy Spirit,
We
we welcome you to come and come and reign, come and reign.
come and come and pray.
Tukiimba hiyo wimbo, kama unataka Mungu akutie nguvu ya kufuatilia ndoto zako na maono yako, na kualika hapa mbele, hawa mama ataomba na nyinyi,
Holy Spirit, welcome you. Come and pray.
na wakati tunaendelea kuimba hiyo wimbo.
Holy Spirit,
Na kama hujaokoka na unataka wokovu, vile vile ukuje hapa, utaelezea mama kama unataka kuokoka.
we welcome you to come
Kama kuna kitu kinakusumbua, utaelezea mama, ataomba na wewe.
and
Kwa hivyo mama, nakukaribisha.
Holy Spirit, we welcome you to come and pray.
Come and reign,
Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign.
Tukiwa mbele za Bwana, ninaomba kila mmoja wetu aende mbele za Bwana. Neno limekuja kwetu vizuri sana, na Mungu anajua, ametuahidi baraka zake, na ninajua kuna jambo umekuwa ukitamani kwa Bwana. Ninajua kuna mambo umekuwa ukiamini Bwana. Ninajua kuna jambo naambia Bwana, ningetaka unitendee hii, ningetaka unisaidie hapa, ningetaka Bwana unifungulie huu mlango. Wakati ndio huu, ningetaka tuende mbele za Bwana na unene na Bwana, umwambie ya kwamba ungetaka akutendee wakati huu. Kwa hivyo nene na Bwana, mwambie ya kwamba ungetaka Ungetaka kupata hiyo baraka yako ambayo umekuwa ukimwamini. Daudi akawa anamuuliza Bwana, nitaenda na nitapata yote ambayo adui ameteka. Na Bwana anamwambia enenda, utapata. Na kwa hivyo wakati huu ningetaka twende mbele za Bwana na tumwambie kwamba tungetaka baraka zetu ambazo adui amechukua. Sijui ni hali gani unapitia, sijui ni jambo gani ungetaka kwa Bwana, sijui familia yako ni jambo gani umekuwa ukiamini Bwana, kazi yako ni jambo gani ungetaka Bwana kufungulia mlango gani, ungetaka Bwana kutendea jambo gani. Yuko hapa na ako tayari kututendea. Kwa hivyo enda mbele za Bwana na umwamini ya kwamba ana uwezo, kwa sababu hategemei nguvu zako, hategemei vile uko, anategemea nguvu zake, na atafungua huu mlango na atakutendea na utaona ushindi wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuende mbele za Bwana wapendwa, usinyamaze, usione kama unahitaji jambo lingine lile. Unahitaji kumwamini Bwana, unahitaji kumwambia Bwana, unahitaji kumuinulia Bwana hilo jambo, unahitaji kwenda mbele zake na unamuita na unamuelezea, na Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bartimaeus akawa anasikia Yesu anapita na akaitana, akaona kama Yesu hajasikia, akaitana tena, akaitana mpaka Yesu akasimama na akamtendea. Kwa hivyo tuite Bwana na Bwana atatutendea na tutaona nguvu zake na ushindi wake katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na yeye ni yeye anatushindania na anategemea nguvu zake, ategemee nguvu zetu. Anahitaji tu tumwamini na tumtazamie na atutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana kwa sababu umetuokoa, umetufanya wana wako Bwana, unatupenda Bwana. Tunakushukuru mfalme wa ajabu kwa sababu umelipa gharama yote msalabani, ukasema yamekwisha. Bwana ukanunua hata uponyaji wetu kwa mapigo yako Bwana tukapona. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ulibeba umaskini wote na Bwana ukatufanya Bwana matajiri. Tunakuamini mfalme wa ajabu, tunakushukuru kwa sababu ulibeba Bwana hata burdens zote ulibeba Bwana, all the burdens, na Bwana ukasema yamekwisha. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Bwana mbele zako mfalme wa ajabu, tuko mfalme wa ajabu, tumekuamini katika jina la Yesu Kristo na kwamba utatutendea katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyu dada Bwana ambao anakuamini ukapate kumtendea katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea huyu ndugu Bwana ambao anakutegemea Bwana, ambaye anakuita katika jina la Yesu Kristo na kwamba utamtendea katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ni sehemu yetu, tunaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea Bwana watoto wetu ukawashindanie katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea ndugu zetu na dada zetu ukawafikie Bwana, ukawaokoe, ukawakomboe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatufungulie nafasi za kazi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatushindanie katika mahali petu pa kazi katika jina la Yesu Kristo, na kwamba Bwana umesema na kwetu Bwana na kwamba tutakuwa vichwa na sio mkia. Tunaomba Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo, utatufungulia milango ile Bwana adui atafunga. Tunaomba kutufungulia milango katika jina la Yesu Kristo, milango ya kazi Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukapanue kazi zetu, ukapanue biashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakuamini ya kwamba Bwana utatenda katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, huyu dada nakulilia, ninaomba ukamfikie, ninaomba ukamtendee katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, tunazipinga katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatutendee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unatupenda. Ninaomba Bwana wa ndugu zetu na madada zetu Bwana ukawafikie katika jina la Yesu Kristo. Programs zetu Bwana basi tumeweka mbele zako, tunaomba Bwana ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa sababu unatupenda. Ninaomba Bwana ukazidi kutufungulia milango yako, ukatusaidie. Tunakushukuru, tunasema ni asante Bwana. Goliathi Bwana akapata kushindwa kwa sababu Bwana Daudi alikuamini. Tunakuamini ya kwamba kila Goliathi mbele zetu Bwana ataanguka chini katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana, tunakuamini. Asante Mungu wetu, wewe ni muweza, tumeona uwezo wako Bwana. Tunakushukuru, Shukuru Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Ningetaka uinue imani yako mpendwa, ningetaka uinue imani yako na umwamini Bwana ya kwamba hilo jambo ambalo umekuwa ukimwamini atatenda na atakufikia katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu. Asante Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asante. Wakati huu ningeomba kama kuna jambo ungetaka tuombe pamoja, kama vile Elder ameleta kwetu na kama vile neno limekuja kwetu, ukapate kuja mbele na tutaomba pamoja. Kama hujaokoka ungetaka Bwana afikie maisha yako, akubadilishe, huo ndio mwanzo wa kuona baraka za Bwana, huo ndio mwanzo wa kutembea na nguvu za Bwana. Ningeomba uinue mkono wako na tutaomba pamoja na Bwana atakutendea. Kwa hivyo ningetaka kuja mbele kama kuna jambo naamini Bwana. Bwana ni mwaminifu na atatenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nimetiwa moyo sana na vile Mungu wetu ametubeba katika wakati wa election, akawa nasi, akatusaidia, akatupatia amani kabisa, akatuwezesha, akatuliza hali zote. Yeye ni mwaminifu na ni muweza na ataweza na atatutendea katika jina la Yesu Kristo. Sio kwamba Daudi alikuwa na nguvu, sio kwamba Daudi alikuwa special, sio kwamba alikuwa na anything special, lakini Daudi alijua yule Mungu anamwamini, yule Mungu ako naye, yule Mungu anaweza, atamwezesha na atashinda. Na hata hakuwa na silaha kubwa, hata hakuwa na nguvu, hata hakuwa na ati na muscles, hata hakuwa na ati ni mrefu, ati amejaa nguvu nyingi. Hakuna jambo, hakuna kitu special Daudi alikuwa nayo, lakini alitegemea yule Mungu aliumba nchi, aliumba dunia na aliumba chochote kile kinaonekana na chochote kile hakionekani. Alimtegemea Mungu yule anasema ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Alitegemea yule Mungu amejaa nguvu na uweza. Alitegemea yule Mungu ambaye ana uwezo wote. Alimtegemea Mungu na akajua ya kwamba akimtegemea Bwana, Bwana atamwezesha. Kwa hivyo Mungu hatatuaibisha, Mungu atatushindania, hatatuacha kwa mikono ya adui, hataacha adui azidi kushikilia vitu vyetu. Tutaziendea kwa kambu yake na Mungu atatupatia ushindi kama vile alishindania mtumishi wake Daudi, na ni sisi Daudi wa siku ya leo. Kwa hiyo wacheni wapendwa, tuamini Bwana na tuendee vitu vyote vile adui ameshika, na Bwana atatuwezesha kupata zote na tutabariki jina lake. Kwa hivyo ningetaka uinue mikono yako mbele za Bwana na ukaamini huyu Mungu. Usiamini jambo lingine. Amini huyu Mungu alishindania Daudi. Huyu Mungu alitendea Daudi. Huyu Mungu ambaye ashindwi na jambo lolote. Huyu Mungu ambaye ndiye muumba wa kila kitu. Huyu Mungu ambaye ana uwezo na atakuwezesha na atakuja na atatenda, na utaona ushindi wake, utaona nguvu zake, utaona akiinua, utaona akikubariki, utaona akikutoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante Mungu wetu, tunainua jina lako na kulisifu. Tunakushukuru kwa sababu umetufanya wana wako, tunakushukuru kwa sababu ya kutuokoa, tunakushukuru kwa sababu ya kutupenda, tunakushukuru kwa sababu ulikufa msalabani na Mungu wetu ukasema imekwisha. Tunakushukuru Bwana tunapo declare that it is finished. Dear Lord Almighty, it is finished at Calvary. Na tunaomba katika jina la Yesu Kristo, tukikuja mbele zako Bwana, tukikuamini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa kila mmoja Bwana ambaye yuko mbele zako Bwana, ambaye anakuamini, tunajileta mbele zako Bwana na tunakuamini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, kama vile watu wako wamekuja mbele zako, watoto wako ambao umewaokoa, watoto wako ambao unawatazamia kila wakati, watoto wako Bwana ambao wamenunua na damu ya gharama sana Bwana, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu wangu utafikia kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukaguze kila mmoja, ninaomba Bwana ukapiganie vita kila mmoja, ninaomba Bwana ukashindanie kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika na damu ya Yesu Kristo, na ninaomba mfalme wa ajabu, kama vile uishivyo Bwana, kusikuwe na mmoja Bwana wa kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukawashindanie, ninaomba Bwana ukawafikie, ninaomba Bwana ukawafungulie milango kama Kila mmoja na kuamini. Ninaomba Bwana kila mmoja kama ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu utatenda. Yule anataka uponyaji, ninaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa mapigo ya Yesu Kristo tumepona. Ninaomba ukaponye kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Yule anakuamini kwa kazi, ninaomba ukafungue nafasi za kazi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kazi zote Bwana ni zako na kila chote Bwana kiko kwa hii dunia ni chako. Tunaomba Bwana ukatufungulie nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana yule anakuamini kwa ajili ya familia yake, yule anakuamini Bwana kwa ajili ya kazi yake, yule anakuamini Bwana kwa mambo tofauti tofauti, na kwamba Bwana kama vile Bwana wameinua imani yao Bwana kwako, Bwana utawatendea katika jina la Yesu Kristo. Ulitendea Daudi Bwana, tunaomba akatutendee katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni wewe mkombozi wetu, kwa sababu ni wewe jiwe letu Bwana Mungu wangu, kwa sababu ni wewe Bwana wokovu wetu, kwa sababu ni wewe nguvu zetu Bwana. Tunakuamini Bwana ya kwamba mfalme wa ajabu utatuokoa, utatushindania, utatuwezesha, tutaona ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Nawafunika na damu ya Yesu Kristo, ninawainua kwako Bwana. Ninaomba mfalme wa ajabu kama watoto wako Bwana Mungu wangu, kusiwe na umoja kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja akaone ushindi wako, kila mmoja akaone Bwana nguvu zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema, unastahili sifa na utukufu. Tunakushukuru na kusema ni asante. Tunaombea watoto wetu, familia zetu, tunaombea watu wetu Bwana, tunaombea kazi zetu, tunaombea Bwana hata baraka zote zile umetupatia Bwana, ukawe nasi ukatutetee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uko upande wetu Bwana na hakuna adui atakuwa kinyume chetu. Uko upande wetu Bwana na hakuna yule atakuwa kinyume chetu, kwa sababu sisi Bwana umetununua Bwana na umetufanya wana wako. Tunakushukuru, tunasema ni asante, asante Bwana. Hakuna yule atatugusa, hakuna yule atakuwa kinyume nasi, kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakushukuru, tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana. Tunainua jina lako na tunasema ni asante kwa sababu unatupenda, kwa sababu umetenda. Sisi wote Bwana, kila mmoja kuna jambo, tunaleta yote kwako Bwana na tunakuamini Bwana utakatutendee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kanisa liseme amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Turudi tukiamini ya kwamba ametenda, kwa sababu ni mwaminifu na yeye sio mwanadamu, hategemei nguvu zetu, ni mkuu, ni mwenye uwezo na ametenda. Tunamshukuru. Asante Elder kwa hilo neno. Tupigie Yesu makofi kwa hilo neno ametumana kwetu. Tupigie Elder makofi kwa kukubali kuleta hilo neno kwetu. Tunashukuru Yesu sana kwa sababu amenena kwetu na anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Ningetaka tumtolee Bwana tunapoendelea kumalizia ibada yetu na tukapate kumtolea Bwana. Mashini yetu, screen yetu haifanyi, lakini wale wako mbali, namba yetu, till namba yetu ni 5145355. Kwa hivyo tunaweza kumtolea Bwana, na wale tuko hapa tunaweza kumtolea Bwana hata tunapowaaga wale walio mbali, kwa heri, tunapo waombea baraka za Bwana wiki yote, wakawe na baraka za Bwana, wakawe na wiki ya ushindi. Tunaomba Bwana akawabariki, akawe na wao, na wale tuko hapa tunaweza leta sadaka zetu tukamtolee Bwana our offering. Na kama uko na tithe utaleta pia tukapate kumtolea Bwana wakati huu. Kwa hivyo ninaomba tukasimame tukalete sadaka zetu as we bid those that are watching us bye, and we pray that the Lord blesses them, and we welcome them again to follow us even in our services, first and second service. Tumebarikiwa na tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki wale wanatufuata. Tunashukuru Yesu kwa sababu ya kuwa baraka kwetu pia, na Bwana Yesu awabariki kama vile anatubariki. Tulete sadaka zetu wapendwa.